Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Almabadi alfiqhiyya ala madhhabi al-Imam Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Tunaendelea na kudurusu kijitabu hichi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sin sual, mal mar'atu al-ajnabiyatu, ni yupi huyu MWANAMKE WA KANDO? Hiya allati, huyu ni mwanamke ambaye la yahrumu nikahuha, si haramu ndoa yake. Hiya allati, huyu ni mwanamke ambaye la yahrumu nikahuha, si haramu kumoa kwake. Liajli nasabi, kwa ajili ya unasaba, au radha'in, au kunyonya, au musaharatin, au kwa sababu ya ukwe. Mambo haya matatu yanapelekea mwanamke kuharamika kuoa, kumoa. Nasabu. Nasabu hii ni pana. Kwa mfano, pengine mtu na dada yake hawezi kumuoa. Hawezi kumuoa mtu dada yake hawezi kumuoa. Na mtoto dada yake na mjukuu dada yake na kila atakachokizaa dada yake yeye hawezi kukioa. Kadhalika mtu hawezi kumuoa shangazi yake, lakini mtoto wa shangazi yake anaweza kumuoa. Vile vile mtu hawezi kumuoa mtoto hawezi kumuoa halo yake mamake mdogo, lakini mtoto mamake mdogo anaweza kumuoa. Kwa hiyo nasaba ni pana hii, bibi yake hawezi kumuoa mtu, mama yake hawezi kumuoa, bibi yake, mjukuu wake, kilembwe chake, kichana, yote hawezi kuoa. Au radhai, au kwa sababu ya kunyonya. Vile vile kwa mfano pengine kuna mtoto fulani kazaliwa nyumba fulani, akaenda akanyonya katika nyumba ya mtu mwingine. Mathala kuna Bi Fatuma kaza mtoto na Bi Aisha kaza mtoto. Mtoto wa Bi Fatuma akaenda kunyonya kwa Bi Aisha. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye kenda kunyonya kwa Bi Aisha ni kama kwamba ana familia mbili. Yule Bi Aisha ni mama yake na yule aliyenyonya ni dada yake, hawezi kumuoa. Anakuwa na pande mbili za familia. Radhai au musuharati, au kwa sababu ya ukwe. Vile vile mtu anaweza mkwe wake hawezi kumuoa. Mkwe wake kwa maana mtu alikwenda kumuoa kawa mtoto kwa mama fulani, yule mama fulani yule ni mkwe wake, hawezi kumuoa. Lakini pia kama kuna baba ana mwanae wa kiume kaoa, yule mtoto wa kike yule hawezi kumuoa kwa sababu yule ni mkwe wake. Kwa hivyo ala kuli hali hapa ni kwamba tunachoambiwa kwamba mwanamke yote ambaye ni haramu, si haramu kumuoa, huyo anaitwa mwanamke ajnabi wa kando. Tayib, sin swal, madha yalzamu almutawadhi'u, jambo gani linamlazimu mwenye udhu? Madha yalzamu, jambo gani linamlazimu mwenye kutia udhu? Idha arada an yusali, anapotaka kuswali. Madha yalzamu, jambo gani linamlazimu almutawadhi'u, mwenye udhu, idha arada an yusali, anapotaka kuswali. Jim, jawabu, yalzamuhu taharatu malabisi, inamlazimu kutoharisha mavazi yake. Yalzamuhu taharatu malabisi, inamlazimu kutoharisha mavazi yake. Wa makanihi, na mahali pake pa kuswalia, minan najasati, kutokana na najisi mbalimbali. Wasatru auratihi, na kustiri utupu wake. Wastiqbalu alqibla, na kuelekea kibla. Wa maarifatu dukhuli alwaqti, na kujua kuingia kwa wakati wa swala. Hizi ni sharti kwamba mtu akitaka kuswali ahakikishe nguo yake ni safi, mahali pa kuswali ni safi, lakini amejistiri na ameelekea kibla, na vile vile ajue kuingia kwa wakati wa swala. Taib. Sin swali, man najasatu, ni zipi hizo najisi? Man najasatu, ni zipi hizo najisi? Sin swali, man najasatu, ni zipi najisi? Jim jawab, hiya damu, ni damu, walqaihu, na usaha, walqai'u, na matapishi, walkhamru, na ulevi, walkalbu, na mbwa, walkhinzir, na nguruwe, walbaulu, na mikojo, walghaitu, vinyesi vya binadamu, warauthu, na vinyesi vya wadudu. Hiya damu ni damu, walqaihu, na matapishi na usaha, walqai'u, na matapishi, walkhamru, na ulevi, walkalbu, na mbwa, walkhinziru, walbaulu, walkhinziru, nguruwe, walbaulu, na mikojo, walghaitu, na kinyesi cha mtu mzima cha binadamu, warauthu, na kinyesi cha wadudu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.